Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Bwana, naona umeshika vifurushi hapa.
Hivi vifurushi vina kazi yake hivi.
Ehe. Ndio.
Vifurushi vina kazi yake, umeelewa bwana? Kwa sababu semaji letu limetuambia kabisa kuna mtu anahitaji kichwa.
Eh?
Umeelewa? Sasa vichwa viko viwili. Sasa hichi kichwa kingine kinahitaji maandalizi. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya kukiandaa kichwa kingine wanachokihitaji kwenda kukipiga.
Wewe.
Hapa nina muhogo, umeelewa bwana?
Ehe.
Shabani, hiyo nini hiyo?
Nagonga karanga mbichi toka asubuhi zilikuwa zimejaa, umeona nilivyokuwa sasa.
Umeona?
Acha bwana.
Nagonga hatari, maana watu sio wametaka wenyewe, lazima uandae.
Mbichi hizo. Eh. Ehe.
Na mkongo kwa
Na hapa kuna muhogo hapa, huu hapa mkongo huu.
Ah.
mkongo
Hapa kuna nazi, kuna mbata hii.
Ehe.
Unaona eh?
eti mkongo baba.
Ehe.
Kuna yaani tunajiandaa.
Mambo kwa ushahidi.
Muhogo huu.
Ehe.
Unaelewa? Sisi tunaendelea.
Ndio. Ndio.
Kibusi yani, kwa sababu mtu anataka kichwa, kwa kichwa lazima kiandaliwe. Au sasa
Bwana jamani, mimi nisema hivi, watu wameutaka wenyewe, wamesema tena wanataka kilichokuwa na kipara kama cha ndugu yangu Ali Kisugu Mikoi.
Wameutaka. Kisugu.
Kwa hiyo kama wametaka, kulikuwa na nywele kidogo tumenyoa na Gillette, sasa tunapiga na mzigo,
Ehe. Eh?
mbona mziki huu?
Mnatengeneza booster.
tunatengeneza vizuri ili tupate sababu ujue mkubwa mwenzio anapotaka jambo na wewe lazima mfanikiwe jambo,
Eh. Sasa hicho kichwa gani ambacho mnakifanyia boost ya namna hii?
wanakijua, na ndio maana wamesema ambacho hakina nywele.
Wao wamesema vichwa viwili vya nyuma.
Kwa nini kina nywele?
Eh? Kwa nini cha nyuma?
Hiki kina nywele, kina nywele.
Kina nywele.
Basi wao waliosema wamesema wametaka ambacho hakina nywele kabisa.
Hivyo vya nyuma vipi sasa jibii?
Hivyo vya nyuma wanavijua wao.
Eh?
Sisi kichwa alichokitaka yeye amesema kichwa chenye kipara.
Eh.
Kichwa kilichokuwa na nywele.
Eh.
Sasa mimi kichwa changu kina nywele, cha Shabani unaona kina nywele, cha Mnejali kina nywele.
Sasa unazitoa.
Sizitoe, nizitoe vipi?
Sili kiwa kina nywele.
Nikizitoa zitaota, lakini kuna kichwa kimoja hicho hakina haja cha kuzinyoa wala kufanya nini. Yaani hicho kipo tu. Na ndio maana unaona tuna vifurushi vyetu hivi tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuandalia hicho kichwa waje wakipiga.
Eh.
Maana yake watakuwa wanakipiga chini juu, chini wanakipiga tu, wanakichezea kichwa.
Wanakichezea. Huo mkongo vipi hapo? Nimeona umeshika vumbi hapo.
Ule mkongo uko wapi?
Huo wenyewe au?
Wenyewe huu.
Kwa hiyo unaona
Unaona? Umeelewa?
Wenyewe.
Kwa hiyo vyote hivi tumewaandalia wao. Yaani tumewaandalia wao, na hata ukiangalia jana mabadiliko yaliyofanyika jana, yale ni maandalizi tosha ya kichwa, kuandaa kichwa.
Ndio. Ehe. Sawa sawa. Kurudi kwa Barbara Gonzalez kama wana Simba, kwanza mmejisikia faraja kwa kiasi gani?
Sio Babla tu. Yaani ile list yote. Sio umeelewa? Yaani ile list yote.
Goli Wabi
Yaani kuanzia Crescent Magoli. Yaani you can't talk about succession of what NSSF without Crescent Magoli.
nakubali.
Sio umeelewa? Mtu wa Yanga anaweza kaongea Kiingereza anachoongea hapa.
Ehe. Tatafuta.
Sio umeelewa?
Ehe.
Yaani huwezi kuzungumzia mafanikio ya NSSF bila kumtaja Magoli
Ehe.
sahihi kabisa.
kama direct operation manager.
Tarehe 26.
Sio umeelewa?
Ehe.
Kwa hiyo umeona kabisa maendeleo yote ya NSSF, ukiangalia daraja la Kigamboni yule ni nani? Ni Crescent Magoli.
Magoli.
Kwa moja kwa moja unaona kabisa ana experience kubwa katika kufanya nini? Kuendesha board of what directors. Ukija kwa Azim Dewji, unakumbuka 1993 tulicheza finali. Mdhamini nani, mfadhili alikuwa nani? Azim Dewji. Na maana Azim Dewji ndio aliyepave the way katika kwenda kufanya nini? Kupambania mashindano ya kimataifa. Anajua njia zote. Si umeelewa? Kuna mtu anaitwa Mkwabi, unamfahamu Mkwabi?
Mkwabi.
Yaani hao makatili watupu. Si umeelewa? Si umeelewa?
Kamati imekasirika.
Kamati imekasirika. Kwa hiyo tumeskani jezi, tunaskani uongozi, tunaskani kila kitu. Sasa huyu aliyetaka kichwa, una uongozi unaokuja kichwa atakipata tarehe 16.
Bwana we.
Na ndio maana tunakiimarisha.
Bwana Jibie, tarehe 16 kila mwana Simba aje na vifurushi.
Vifurushi.
Huo ndio utakuwa mtoko au?
Ndio mtoko wetu tarehe 16 huo.
Mtoko. Hivi unaona hivi kila mwana Simba abebe hivi.
Tarehe 16 mtoko wetu hapa, kila mwana Simba aje nao.
Huu ndio mtoko huu. Kwenda kuandaa kichwa.
Pia kichwa.
Si umeelewa?
Kwa tafsiri hii ni kwamba pengine hiyo kauli mbiu ikawarudia kwa namna nyingine tofauti na wao walivyowaza.
Tunaenda kuandika kichwa.
Yaani wao walichokiwaza wao tofauti na tulichokiandaa sisi.
Kwamba ina
Wao wametaka kichwa, kichwa chenye kipara, umeelewa, kisichoota nywele.
Ehe.
Kwa hiyo watakipata. Sasa hichi kichwa ili kiwe strong, ndio tunakula muhogo, tunakula karanga, tunakula na nini?
Ehe. Ehe.
Na mbata hii hapa, alafu tuna mkongo kabisa.
Kazi hiyo. Vumbi lenyewe.
Huu mkongo kazi yake kwenda kukitia ganzi kichwa ili kikinyolewa kisisikie maumivu.
Na watu wameutaka.
Vizuri, wako wenyewe. Mwanaume mzima mpaka jukwani na unadai kichwa. Wewe ni hatari. Kwa hiyo mimi nasema kwanza tarehe 10 tukutane Simba Day. Ila Jumamosi kesho tuna bonanza la Simba wiki pale. Ndugu yangu kanipigia simu jana kajitoa.
Wewe mimi siwezi kujitoa wewe. Huyu jamaa kaanza kunitia vichwa vya gitari, nishampigia simu babu sasa hivi niko fresh.
Uko vizuri.
Niko fresh.
Basi tusubiri kesho, tuwai msafara kwanza.
Asante Thanks a lot.
Kazi ndio imeanza. Shukrani.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.